December 21st, December 21st, December 21st, Nairobi Cinema. Rapture will be on stage doing Raw and Uncut Season 4 stand-up comedy. Be there. It's only 5,000 shillings for VIP tickets and 1,500 for regular tickets. Welcome back to Chizzi Podcast with the Rapture and K. And the presidential seat will be contested in 2027. Saa hii Ruto amekalia. But now think after, I think vile tulisema last week, even a goat can run against Ruto and win.
Yeah, my God can run against Ruto and win.
I think politicians have taken that seriously na watu wameanza kutokelezea. Watu wengi wamesema saa hii iko rahisi kuchukua, wacha mi nisimame.
Wacha nisimame.
So who has rumored, nani anaitwaje, Matiang'i pia inasemekana anatafuta. Sasa imetokelezea kuwa Natembeya ametangaza, Natembeya ametangaza, and then Omtatah, they are also saying he's also looking for that seat. Kwanza now this is what Okiya Omtatah and Natembeya, they the same community.
Yeah, the same community.
Sasa si hiyo ni funny.
Mi napenda sana, unajua napenda sana. Abandu bosi, simama strong, mtu strong.
Kwa nini?
Unajua the Luhya community have supported from multi-party 1992.
Yeah. Yes.
Unajua the closest waliget ni Kijana Wamalwa.
Yes. Kijana Wamalwa.
Kijana Wamalwa. Mi nakwambia huyo jamaa, as in he is the only Luhya mwenye ashawai like akawashikanisha the whole community, because he was not like the rest of the Luhyas.
Akaikaribia. Yeah.
Kizungu yake ilikuwa the queens. Unakumbuka kizungu huyo jamaa?
He had excellent English.
And then wife yake ilikuwa si kama abandu bosi yao wengine.
Alikuwa prime yani. Alikuwa yani hata ukiangalia unaona ni royal family.
Royal family.
Hao wengine hawaonyeshanangi mapipi.
Ah, mi nakwambia ulikuwa unatembea mahali, because I remember your time nilikuwa napiga comedy na Walunje.
Yes.
Wasi Kijana Wamalwa, unafikiria tu huyu ni kama ati mtu kama Uhuru Kenyatta tukunywe pombe. Huyu ni mtu anaongea kizungu. Wazungu wanauliza ametoka pande gani.
Yeah, huko Europe.
Ah, walikuwa wamelike huyu jamaa.
He was good.
This guy united the community. The first guy to unite Luhyas. Unajua it's not easy.
That's true. Maze hiyo community maze kwenda hivi na hivi maze.
Hey.
Already.
Because I remember paka wife alikuwa anasema, "Angalia pipi. Angalia pipi ya Kijana Wamalwa. Huyu pipi wazungu wamemtafuta wajampata. Kijana Wamalwa amepikana, yani wazungu wanamtaka na hawampati." As in there were stories. You know when it comes to Luhyas and wives.
You make up anything, but they had to make him look.
Luhyas and wives is connected.
Yes. Yeah. That is true. That is Salasya ndio sasa ako karibu kujua wives vile kunaendanga.
So I believe the Luhyas wanafaa ku come out strong na wa unite behind either Natembeya ama Omkinyinio Okiya Omtatah.
Yeah. Natembeya Omtatah. Yeah, we'll see. Wacha hizi watu wataendelea kukimbilia hizi. Wacha tuone.
Watu wataendelea, watu ni wengi sana wanaitaka because wamenotice Ruto is weak. Unajua kila mtu anaona.
Yeah, right now he's not the most popular candidate, so
And then everyone is talking about one term. Unajua. Kila Mkenya anasema
one term. One term, one term, one term tafadhali. Kwanza hata leo nimeongea na jamaa mwingine akaniambia, nikamwambia something Ruto had done. Kumbuka nilimwambia nini? Mwingine best yangu. Kwanza huyo jamaa ni Mluhya. Nilimwambia nini? Siku moja nilimwambia, oh, nilimwambia Ruto sasa anataka kutoa live streaming ya elections. Akaniambia huyo kwanza aongee akiwa nje. Acha kuongea akiwa kwa seat, aongee akiwa nje. So imefika hapo, that is on the ground mazee.
Ay, ay, ay. On the ground is crazy. And then the Luhya community, kuna jamaa nilikuwa nabonga naye. Tunafanyanga naye mazoezi. So huyu jamaa ni wa Busia. Na unajua Busia iko kwa border.
Yeah.
Border ya country. Unajua alikuwa anatolea gani? Alikuwa anasema hata siku hizi hawa nini? Hawatuliangi Kenya.
Wameenda huko kwa Museveni.
Huyu jamaa alikuwa ananiba. Unaona hata hatukunywi ati pombe hapa Kenya. Imefika mahali mtu anaenda Uganda unalewa, alafu unarudi Kenya kulala. Imefika mahali chakula yenyewe, sababu ukienda Uganda ni bei rahisi.
Si ndio mazee.
Pombe unasikia pombe, chupa moja ya pombe ni 130.
Huku ukivuka boda 250.
Alikuwa anaambia wanasumbuana na makara wa boda.
Si ndio?
Wanasumbuana na makara wa boda, makara wa boda wanauliza uko pande gani? Anasema mimi ni wa pande ile chini, starehe ni pande.
Wewe lakini